Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea kuandaa wanafunzi wake katika mafunzo kwa vitendo ili waweze kupata ujuzi ambao utawasaidia kupambana kwenye ajira za kitaifa na kimataifa. Kupitia hilo, hii leo nimekusogeza kwenye Chuo cha Sayansi na Teknolojia MUST Mbeya, na hapa nipo kwenye Teaching Factory, kwa Kiswahili ni kiwanda cha kufundishia, na hapa ndipo wanafunzi wanapoandaliwa kuandaa bidhaa kama yogurt, mtindi na bidhaa nyingine zote ambazo zinatokana na maziwa.
Kiwanda chetu kinafanya majukumu makubwa matatu, ikiwa ni kufundisha, kufanya tafiti pamoja na kutoa ushauri wa kitaalamu kuna jamii inayotuzunguka. Na kwa upande wa kufundisha, tunafundisha vijana kutoka idara mbalimbali ikiwemo idara ya sayansi na teknolojia ya chakula, lakini vile vile tunafundisha vijana ambao wanatoka idara ya umeme pamoja na idara ya mekaniko katika nyanja nzima ya usindikaji wa bidhaa za maziwa na mashine ambazo zinatumika katika usindikaji wa bidhaa za maziwa. Na kwa wanafunzi ambao tunawazalisha katika kiwanda chetu cha kufundisha usindikaji bidhaa za maziwa, hawa wanafunzi wanapotoka katika mafunzo haya tunategemea waende kujiajiri katika sekta mbalimbali za maziwa, lakini vile vile wanaweza kuajiriwa katika viwanda mbalimbali ambavyo vinajihusisha na usindikaji wa maziwa. Kwa bidhaa ambazo tunazizalisha humu ndani, tunazo bidhaa mbalimbali ikiwemo ni yogurt, mtindi, tuna cheese, tuna ghee pamoja na butter. Na hizi bidhaa mara ambapo wanafunzi wakishazizalisha huwa zinaenda sokoni, na hiyo inakuwa ni chanzo cha mapato kwa chuo, lakini vile vile wanafunzi kutoka idara ya agribusiness wanapata mafunzo ya namna gani ya kuinteract na market ambayo inatuzunguka.
Kupitia maabara tulizonazo katika chuo chetu cha MUST imetusaidia sana katika kujifunza kwa vitendo. Kupitia kujifunza huku kwa vitendo kunatupa kupata elimu na ujuzi kwa hali ya juu ambao utakwenda kutusaidia sisi kama wanafunzi kwenda kushindana katika soko la ajira.
Katika maabara hii tunahusika katika kuwafundisha wanafunzi practicals ambazo wanajifunza kwenye masomo yao darasani, lakini pia tunaitumia kwa ajili ya project za wanafunzi ambao wanamaliza mwaka wa mwisho, lakini pia tunaitumia pia kwa ajili ya research. Kikubwa ambacho mwanafunzi anaweza akajifunza akifika mahali hapa ni sayansi na teknolojia kwa ujumla kuhusu chakula. Tunawafundisha jinsi ya kuweza kuzalisha vyakula ambao kama wanaweza kwenda kwenye factories kuweza kufanya production ya vyakula, lakini specifically tuna base kwenye kuangalia ubora, maana hicho ndo kitu kikubwa. Kwamba kujitofautisha sisi na watu ambao wanaelewa chakula tu, chakula ni nini, tunatakiwa tuweze kujua kuhusu ubora, na ubora unaanzia kwenye kupima hicho chakula kina vitu gani. Kwa hiyo mwanafunzi anapokuja Mbeya University of Science and Technology anakuwa na uwezo wa kuweza kukitengeneza kile chakula cha kwanza. Cha pili, kwanza cha kwanza ataanza kujifunzia darasani kwamba kile chakula ni nini, labda say kuna teknolojia labda ya maziwa. Hilo ni somo kabisa. Kwa atajifunza maziwa, atamaliza. Kama ni nyama atajifunza nyama, atamaliza. Lakini baada ya kujifunza ile nyama atajifunza jinsi ya kuzalisha products zinazotokana na ile raw material aliyoitumia. Mfano nyama atajifunza sausage, kama ni maziwa atajifunza kutengeneza yogurt, cheese, kama products zingine. Lakini baada ya hapo utofauti wake yeye anatakiwa aweze kujua ubora. Kwa hiyo katika ubora hatuwezi kwenda kuchukua products za masokoni kumfundishia ubora. Kwa hiyo naamini inachomaanisha inabidi sasa atengeneze yeye mwenyewe. Ndio maana kwa kiasi kikubwa tunaonekana kama ni wapishi. Hapana. Ni kwamba ni chakula anajifunza kukitengeneza ili akijua vile vitu vilivyoko ndani ya kile chakula basi aweze kujua anavyokuja kupima, anavyokuja na conclusion kwamba chakula hichi kina kitu fulani, kina kitu fulani, anatakiwa aweze kujua kuanzia source ilikuwa na kitu gani. Mfano kuna wanafunzi washakuona labda wanapika keki. Nasema mbona kila mtu anaweza kupika keki? Ndio anaweza kupika keki, lakini aliyesoma food science and technology anaweza kufanya formulation kwamba kwa nini Blue Band iko kiasi fulani, kwa nini kitu fulani kiko kiasi fulani, kwa ajili ya usalama wa mtumiaji na kwa ajili ya ubora pia wa ile product sokoni, kwa sababu ukinunua product unategemea ununue kwa ubora wa gharama ulioinunua na upate kitu kuendana na ile value ulioinunua, lakini pia usalama, akili asipate magonjwa aina yoyote. Kwa hiyo tutakachokifanya kwenye upande wa ubora, tunamfundisha kuweza kupima components zote za kwenye chakula. Tuna mashine ambazo zipo zina uwezo wa kuanalyze chakula kuanzia approximate components zote, tukimaanisha kwamba ana uwezo wa kupima protein. Tunavyo conclude kwamba unga huu wa mtoto labda walishe una protini labda 30, una protini kiasi fulani gram kadhaa, tuna uwezo conclude kwa sababu tuna mashine za kufanya hivyo. Kwa ataweza kupima protein, ataweza kupima carbohydrate, ataweza kupima fat, ataweza kupima moisture, vitu vyote vile ambavyo amevisoma darasani kuhusiana na kile chakula atakuwa na uwezo wa kupima. Kwa hiyo kinachoweza kufanya hivyo, kwa hiyo ukifika kwa chuo hichi kikubwa utaweza kujifunza chakula kwa ujumla, tofauti na ambavyo mazingira ya nje yanaielezea kozi inaitwa Food Science and Technology. Kwa hiyo baada ya hapo ubora wa product yetu sasa tutakaweza kupatia, tuna uwezo wa kukurekomendia kabisa Kwamba kila chakula hichi kina kitu gani utaweza kukipata, tuna uwezo kufanya recommendation. Kama mfano unavyoenda kununua products sokoni za wenzetu walizotoka nje, zote zimekuwa labeled, zina zile composition table iliyochorwa nyuma. Watanzania wengi hawaelewi maana ya ile table, lakini sisi kwa watu tuliosoma food science and technology tunaielewa, na mwanafunzi tunamfundisha ile table imekuwaje. Kama ni biskuti ni kitu kidogo sana, lakini kile kitu kimetengenezwa vipi, hicho ndo tunachokifanya ili kuweza kupunguza utumikaji wa products zilizoko sokoni, ziko kiolela, hazina kujua kina kitu gani na kitu gani. Huo ndo utofauti wetu.
Hizi zote ni juhudi za serikali za kuandaa wanafunzi kwa vitendo ili waweze kupata ujuzi utakaowasaidia kujiajiri au kuajiriwa. Endelea kufuatilia mitandao mbalimbali ya kijamii ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ili uone serikali inavyoendelea kuboresha mazingira ya ufundishaji na ujifunzaji. Kutoka Chuo cha Sayansi na Teknolojia MUST Mbeya, mimi naitwa Fradias Mgoa. Mbeya tunasema tumogele.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.